Mimi naitwa Godson Yonael Msuya. Mimi ni mwanachama wa Simba. Mimi nilikuwa mwanachama wa Simba enzi za nyuma huko, lakini nilivyoanzisha kwa kampuni sikufanikiwa tena kuwa mwanachama. Mimi nimebaki kuwa mshabiki wa Simba na mshabiki wa Simba kindakindaki kweli kweli. Kwa hiyo haya yanayofanyika ya Simba huwa yananiumiza. Yananiumiza kweli kweli. Kwa kweli nimeisikiliza kauli ya mwenyekiti ambaye anatakiwa kuwa mwenyekiti mpya wa Simba kwenye bodi. Kuja kwake mwenyekiti mpya wa bodi, sisi wana Simba tumefurahi. Tumefurahi kwamba kuna majukumu ambayo ametaja kama sita hivi ambayo yakitekelezeka kwa weledi, Simba itarudi barabarani kama miaka mitatu, minne, tano iliyopita huko. Mimi maoni yangu kwa Mo pamoja na Try Again, maoni yangu mimi sijapenda kile kitendo cha kwamba Try Again alikuwa ni mjumbe kwenye bodi wakati Mo akiwa ni mwenyekiti wa bodi. Baada ya kuangalia ile katiba na mambo ya kampuni, ikaonekana kwamba mwekezaji hawezi kushika nyadhifa wakati yeye ni mwekezaji. Kwa hiyo mwekezaji akapisha zile nafasi zote, akamteua Try Again awe mwenyekiti wa bodi. Wakati huo mwenye na Try Again alikuwa ni mjumbe. Sasa hivi amejiuzuru kwa sababu Mo ndio alikuwa alimteua. Sasa amejiuzuru. Amejiuzuru huyo Try Again naye vile vile anasema kwamba nani Mo awe mwenyekiti wa bodi. Wakati huo nani huyu Try Again anasema tena kwamba nani anasema Mo awe mwenyekiti. Mo anasema tena Try Again aingie awe mjumbe kwenye kamati, kwenye bodi. Sasa mi naona kama ile ni cycle. Miaka 5 iliyopita ile cycle ile inaenda ni Mo Try Again, Mo Try Again, Mo Try Again. Mimi maoni yangu ni kwamba alivyoingia Mo kwenye mwenyekiti wa bodi, Try Again alitakiwa yeye aondoke kabisa, awe mwanachama tu wa Simba, wachaguliwe viongozi wengine. Try Again asikae tena humo ndani kwenye ile bodi, yeye awe mwanachama wa Simba tu, lakini asiwe kwenye ile bodi, kwa sababu ameharibu miaka 3, ameharibu. Simba haijapata chochote. Ni kupingana pingana tu, yani hakuna kinachoeleweka. Kwa hiyo mimi maoni yangu kwamba Try Again angekaa pembeni kabisa, Mo akachague watu wengine tofauti kabisa.
Ndio.
Hayo ndio maoni yangu. Kuhusiana na makundi, Mo amezungumza vizuri sana kwamba mimi nimerudi kuwa mwenyekiti wa bodi, zile tofauti zetu zote tuziondoe. Sasa tofauti hazitaondoka bado kwa wale watu ambao wamewaambia kwamba wa design alafu wakarudisha tena, tofauti zitaendelea kuwepo. Wanatakiwa, Simba ni kubwa, Simba ina wasomi wengi, Simba ina watu wenye weledi wengi, wachaguliwe watu wengine, sio watu hao hao miaka yote 10 watu hao hao tu. Simba inatakiwa kuingia vijana wapya ambao walienda shule, sio watu wafanye kazi kwa ajili ya uzoefu. Hapana, mpira wa leo sio wa uzoefu. Mpira wa leo ni wa kusoma na kujifunza na kufanya kazi.
Mimi kwa majina naitwa Habibu Seushi, ni mwanachama wa klabu ya Simba, tena mwanachama hai mwenye kadi 01723, na kadi yangu nilipata Tawi la Mpira Pesa. Wakati tunaanzisha Mpira Pesa tuko na kina Masudi, kina Paul Nkoma Nzungu, kina Hamisi Mkoma. Basi mimi ndipo nilipochukulia kadi. Wakati ule mzee Dalali ndio tuko naye pale kama mwanachama. Kwa mimi nilikuwa kiongozi wa mzee Dalali. Lakini sasa hivi ni mtunza fedha mkuu wa tawi la Vuvuzela, makao makuu ya klabu ya Simba. Kwanza mimi ni mshukuru mwekezaji, na ndio maana ya neno mwekezaji. Yaani mahali unapoweka pesa zako alafu ukaona panakuwa na sintofahamu, ukikaa kimya maana yake umepoteza. Kwa hiyo kwa hili kwanza nimpongeze Mohammed Dewji kwa maana ya Mo kwa hatua aliyofikia. Ni hatua ambayo wanasimba wengi tulikuwa tunaisubiri kwa hamu. Tunajua tumepitia mambo mengi, tumepitia vipindi vingi, lakini kumbukumbu zetu zinatuambia bila Mo Simba isingefika pale ilipofika. Kwa nini? Kwa sababu klabu ilikuwa inaendeshwa na pesa za watu binafsi, pesa za ombaomba na vitu kama hivyo. Lakini kupitia uwekezaji wa Mo, Simba imeweza kuwa brandi kubwa kwenye mpira wa Afrika. Kwa hiyo kile alichokifanya, sisi kama wanachama ambao timu yetu imeshika nafasi ya tatu na tumeangukia shirikisho, hatuko tena klabu bingwa, kwa kweli tumempongeza. Tumempongeza sana, na mimi binafsi niseme amefanya kitu kizuri. Haijalishi mazuri ya mtu. Naweza nikamzungumzia Try Again mimi kwa mtazamo chanya zaidi, sababu hata hayo mafanikio tunayozungumza ya miaka 5 kuwa kwenye robo finali, Try Again yupo na alikuwa ni mpambanaji. Kwa hiyo Mo hakubahatisha kumpa nafasi Try Again, hapana. Lakini inawezekana Try Again kuna mahali ameteleza. Inawezekana kuna majukumu mengi ameyaacha kwa mazoea, kwamba sasa bwana, ngoja ni mtume fulani akafanye, ngoja ni mtume fulani akafanye, kumbe maskini ndio anaharibu. Na mwisho ndo kama vile unavyoona tumekuwa tukileta wachezaji, makocha kila kukicha, zote zile ni gharama kubwa za klabu ambazo kwa kweli zinatuumiza na mwisho hatujafika pazuri. Kwa hiyo nasema maamuzi yake ni sahihi, hakuna shaka katika maamuzi ambayo yeye ameamua. Alichokifanya ni kile kile ambacho mimi ninaamini kwamba mwanachama yoyote wa Simba anatamani kusikia. Mojawapo ni nafasi ile ambayo amerudi. Kurudi kwenye ile nafasi, maana yake tunasema sasa ule upambanaji wa moja kwa moja sasa umerudi. Ile kwamba nilikuwa namtuma fulani akafanye, naona sasa ile mianya inapungua. Kwa hiyo kile alichokiamua mimi niko pamoja na yeye. Ninaamini kabisa sasa hata tunakwenda kwenye usajili ulio bora zaidi. Mimi ni imani yangu, tunaenda kwenye usajili ulio bora zaidi, lakini tunakwenda sasa kutengeneza kamati ambazo ziko strong. Kwa nini pesa zile mtu amewekeza? Kwa sababu anaamini kwamba kuna faida. Sasa ukiona sasa hivi Simba tunaingia mashabiki hata hatuzidi 10,000, 15,000 kwenye uwanja, huoni huo ni mtihani? Sisi ambao tulikuwa tunajaza uwanja watu 60,000. Maana yake ni kwamba hata wawekezaji, hata wakina Mbeti wataondoka. Kwa hiyo nafikiri haya anayoyafanya mimi naungana na yeye kabisa. Lakini labda niongezee kuhusiana na makundi, alizungumza kuhusiana na makundi. Hata hili watu wengi tunalishangaa, lakini mimi nililitarajia kwamba tuliamini kwamba sasa Salim Abdallah kwa maana ya Try Again sasa ataondoka moja kwa moja. Kumuondoa Try Again maana yake ni kutengeneza makundi tena zaidi. Ukumbuke ni mtu amekaa kwenye bodi, amekaa kwenye uongozi wa Simba kwa maana ya huku kwenye holding muda mrefu, ana network kubwa. Leo unapomuondoa ukamweka pembeni unategemea nini? Kwa hiyo kama ulikuwa na makundi 6, sasa yanakuwa makundi 10. Kwa hiyo anachokifanya dhidi ya Salim Abdallah kwa maana Try Again, mimi nakikubali 100%. Ni muombe tu mwekezaji, lakini pia ni muombe kwa maana Mheshimiwa Mangungu. Unajua pale kuna uongozi wa aina mbili. Uongozi kwa upande wa wanachama ambao tunamiliki 51%, kuna uongozi kwa maana ya mwekezaji anamiliki 49%. Kote huku kuna makundi. Kote huku kuna makundi. Nimuombe sana mzee Mangungu. Hawa kina Kaburu, sio kina Nkwabi, Hebu apambane anavyopambana, ahakikishe kwamba hawa watu wote wanaingia kwenye madaraka. Zile staili za huyu alikuwa anapiga, huyu alikuwa apigi, zimeshapitwa na wakati. Hivi vitu sasa hivi viko transparent, kila kitu kiko wazi. Makundi hayawezi yakaondolewa kwa kumweka Nkwabi pembeni, kwa kumweka Kaburu pembeni, ni ngumu sana. Kaduguda pembeni, Mzee Dalali pembeni. Hiyo ndio timu. Wenzetu upande wa pili wanafanikiwa kwa ajili hiyo, kwa kuacha wachezaji wa zamani wape nafasi. Nafasi gani? Kwenye Simba kuna vitu vingi vya kuwapa watu nafasi kuhakikisha sisi tunasonga mbele. Kwa hiyo ili uondoe makundi, kwa mtazamo wangu mimi, wale watu wote warudishwe kwenye nafasi tofauti tofauti. Ukisema mimi simtaki bwana Mzee Dalali, kuna kundi kubwa la Mzee Dalali liko nyuma. Kwa kuacha, manake hilo hutaweza kuondoa hiyo sintofahamu. Nafikiri ushahidi hata kwenye uchaguzi wetu, uchaguzi ambao umepitishwa na sintofahamu nyingi na ni sosi pia ya makundi. Sasa huwezi kama Mheshimiwa Mangungu unasema mimi simtaki fulani, wakati unaona kabisa kilichotokea pale kwenye kura. Lakini pia ni maoni yangu kwamba angalia difference ya kura ya ushindi wako, ni dalili njema kwamba kumbe kuna watu wako wengi pembeni walikuwa hawakukubali. Hao na wapataji, tengeneza network kubwa na uongozi ambao ulikuwa unatakiwa ufike kupitia wale wanachama wako ambao hawakukupa kura, ili tuendeleze Simba yetu mbele. Hayo ni maoni yangu. Nafikiri hapa tuwe serious kidogo, kwa maana kwamba tumeshapiga hatua, hata timu sasa hivi inafanya mazoezi pale. Mimi natamani kwa kweli hili waliendeleze kwa kiwango kikubwa, hata kwa kuweka majukwaa machache, ili walau zile game chache ambazo hazina mashabiki wengi tuchezee kwenye uwanja wetu. Hiyo ni sehemu ya mapato kubwa kuliko vile tunaenda Azam, sisi tunaenda uwanja wa Taifa, mara shamba la bibi, mara tunaenda Morogoro, tunahisi kama ndio tunaenda kutengeneza ramani hata ya ushindi, mwisho tunapoteza. Kwa nafikiri wawe serious. Yaani wawe serious. Mwekezaji inawezekana, sina hakika sana, labda kwa swali hili na mimi nigusie hata na katiba. Kama vile tuna mapungufu mengi kwenye katiba yetu ile ambayo tumeipitisha, na ndio maana unaona huu mfumo bado haujakaa sawa. Huu mfumo nao umetuchukua muda mrefu. Kwa sura inayoonekana kuna haja sana ya huu mfumo tuanze upya. Bila hivyo tutakwama. Kwa kuna nafasi ya mwekezaji ama wawekezaji. Tunaweza tukamuita Mo kama ni mwekezaji pekee kwenye Simba, lakini yeye akaruhusiwa kukaribisha wawekezaji wengine kuhakikisha tu kwamba Simba ina move.